Mikosi kwa namna moja au nyingine, na ulikuwa uelewi kwamba ni Chief Goodlove sehemu ambayo mwanao ametoka au ni baba yake mzazi. Sasa hili ambalo limejitokeza sasa hivi ni neema kubwa sana. Unazungumziaje? Ni kwamba ni Mungu tu amefanya muujiza au wewe mwenyewe pia umeenda kufanya mambo ya tamaduni na mila na desturi, mambo yamekaa sawa, mwanao amesainiwa na nani?
Hapana, ni Mungu tu kafanya miujiza, kwa sababu nilijua misemo mingine sio ya kuifuatilizia, kwa sababu amesema dawa ya moto ni moto, na wewe ndio ufanye hivyo, misemo mingine sio. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nikajifikiria, japokuwa mwanzo nilikurupuka nikaenda kwa waganga, lakini baadaye nikajifikiria nikasema hapana. Nilivyokaa chini, nilivyoenda makanisani, walivyoniombea, nilivyosimulia shida zangu, nilivyotoa na sadaka, Mungu kweli kakisikia kilio changu.
Tulikuwa tunadhania kwamba wewe pia kuumwa kuna mojawapo labda Chief Goodlove anakuchezea au labda baba Pipi Jojo anahusika. Umepona pona vipi au umepelekwa hospitalini baada ya Nandy au ni Nandy amehusika hapa kupeleka hospitali?
Nimeenda hospitalini, nimetibiwa. Nandy wakati ndo anaanza kumtafuta mwanangu ndo kidogo kahali kalikuwa kanapoa poa. Nilikuwa naendelea vizuri. Ila saizi nipo vizuri kabisa.
Nandy alivyokutafuta labda kwamba anataka kumsaini mwanao katika record label yake, ulimwambia kwamba pia Diamond naye pia alikuwa anamtaka huyu binti, nimekataa, nimemkubalia kwako?
Kwa kweli sikuweza kumwambia, maana ukimwambia tena itaonekana unachonganisha. Kwa hiyo sikuweza kumwambia. Mimi nikaongea, tukaongea tu ya kwetu, tukamalizana basi. Na saizi amekuwa kama mwanangu, ananipigia simu, tunawasiliana. Saizi naishi pazuri, nakaa pazuri, naona hata nyinyi wenyewe mnaniona. Saizi hata kichwa changu mnakiona, nywele nini, lakini zamani hapana. Kwa kweli, kwa hali ile, yani mtu nimezeeka, yani mtu unaonekana mzee. Kwa kweli saizi namshukuru Mungu kwa kweli. Nimeamini kweli matatizo yanazeesha watu.
Sasa hivi mashallah bwana Mapipi Jojo si haba, alhamdulillah, umeng'aa, umenenepa. Kweli bwana binti amekuletea neema.
Ameniletea neema sana. Mwenyezi Mungu ambariki sana Nandy na kizazi chao chote. Mwenyezi Mungu awabariki.
Sawa sawa. Naam. Je, Nandy yeye mwenyewe pia wewe ukiwa kama mzazi na jukumu la mzazi bwana ni kumlinda mtoto wake. Je, umemuonya lipi Nandy kuhusiana na binti yako? Kwamba kuhusiana na maana tunajua bwana sanaa hii ina mambo mengi. Umemuonya vipi mwana nani Nandy sasa kuhusu na binti yako?
Nandy nimemuonya tu akae vizuri na mdogo wake, na kama amemkosea, kama kuna uwezekano na hilo kosa kunishirikisha na mimi anishirikishe. Kama uwezekano wa kunishirikisha mimi haupo, basi akae naye amuonye, na akiona amuelewi, kwa sababu yule ni mdogo wake, amtie hata makofi. Kama amuelewi amtie hata makofi. Mimi nimemruhusu ili akae sawa kwenye mstari.
Aise, kwa hiyo Nandy umemsii hayo yote?
Hayo yote nimemwambia, yani akae kama vile ni mdogo wake kabisa, mama moja baba mmoja. Akimvalia vinguo havieleweki, anajipitisha mbele ya mdogo wake, ya mume wake, amvutie chumbani, amuonye. Kama amuelewi amtie makofi, akiona ameshindikana amtoe, aje tushindane huku nyumbani, tukae nyumbani. Maana vibinti vya siku hizi vikishaanza kupata hela, sijui nini, japokuwa namjua mwanangu yupo vizuri, lakini najua shetani naye yupo kazini. Anaweza akamshawishi mwanangu akaanza kufanya vitu vya ovyo, wakaanza kukwazana tena na dada yake. Kwa hivyo vitu mimi vyote nimemuonya.
Na kwa mwanao je, Pipi Jojo naye pia kuna lipi ambalo umemwambia au yeye pia amekuahidi nini mama yake kwa baada ya yeye kupata nafasi ya kusainiwa na Nandy?
Ameniahidi vitu vizuri sana na ameniambia haitapita miezi 3 tutajenga nyumba, maana kiwanja ashanunua kwa pesa yake ye mwenyewe, sio ya chifu wala ya nani, ila kwa pesa yake ye mwenyewe tu, vipesa vidogo vidogo. Kwa hiyo baada ya miezi 3 naamini tutakuwa na mjengo wetu.
Sawa sawa, huyo ni mwanao amesema hivyo moja kwa moja.
Hiyo ni ahadi ya mwanangu na mimi namuombea sana kwa Mungu aweze kufanikiwa.
Na labda yeye mwenyewe pia baada ya kusainiwa pale ana plani zipi? Mwenyewe anatamani kufika wapi?
Yeye ameniambia tu anataka awe msanii mkubwa, yani aonekane na awe na ofisi, yani tuseme, yani awe na maendeleo mazuri, yani sio kuonekana tu kama hawa kina Diamond sijui nani. Mtu unaweza ukawa unakuwa msanii mkubwa hauna hata nyumba umepanga. Si bora mtu kanunua hata viwanja Bagamoyo huko sijui wapi. Mtu msanii mkubwa umepanga. Kwa kweli mimi mwanangu nimemwona ana akili sana. Ameniambia mama, nakupa miezi 3 tutakuwa na mjengo wetu.
Na mimi nimemwambia ile ombi lako na hayo maneno yako nayapeleka mikononi mwa Mungu, mwanangu ufanikiwe.
Naam. Na baada ya mwanao kusainiwa na NANDY, tunazungumzia sehemu ambazo ametoka au sehemu ambazo walikuwa na wenyewe pia wanatamani kumsaini. Namzungumzia hapa WCB na kule kwa Chief Goodlove. Hebu tuambie bwana, pande hizo mbili na zile nazo pia wanasemaje huko? Hebu tuambie huko kuna chochote umekisikia kutoka kwa Chief Goodlove baada ya mwanao kusainiwa katika record label nyingine?
Nimekisikia alisema sijui anataka arudishe sijui vitu vyake alivyokuwa anavitumia, hadi yani kumweka awe na jina. Akaniambia hivyo. Hakuweza kuniambia mimi, ila alikuwa anaongea tu hayo maneno kwa watu. Vitu alivyokuwa anavitumia sijui gharama nilizomgharamikia vyote avirudishe. Nikamwambia hayo ni maneno tu, wewe huwezi ukashindana na Mungu. Kwa kweli saa hizi chifu hana neno, kwanza amebaki tu ameduaa, maana alitaka mwanangu mimi aaibike. Lakini lililopangwa na Mungu binadamu hawezi akalipangua. Saa hizi anamwangalia tu mwanangu, yeye mwenyewe ndo anazidi kuvubaa kama mnavyomuona, kuchana nywele msamiati, kuoga muundo, yani kwa kweli Mungu anajibu.
Kwa hiyo ina maana kwamba Chief Goodlove anavyofubaa ni dua za Mama Pipi Jojo.
Ni dua, mi naomba kwa Mungu kila siku. Yani mi yule nataka pigo alipata hapa hapa duniani, mbinguni kwa aenda akahesabiwe tu.
Kwa hiyo sasa hapa Mama Pipi Jojo, swali ambalo watu wengi sana wanaweza kujifunza kutoka kwako, kwa kile ambacho kimemtokea Pipi Jojo kutolewa katika record label ya Chief Goodlove, watu wengi sana walidhania kwamba atapotea. Yani kama ni nyota sasa ndio imeshazima, lakini mwisho wa siku kumbe mambo ni tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania. Una kipi cha kuwaambia watu wengine ambao sasa hivi wanakata tamaa?
Ni kusimama tu na Mungu, yani uwe Muislamu uwe Mkristo, yani jambo lolote likimtokea mwanao, uwe mshirikishe Mungu, simama na Mungu. Mungu ndo anayeweza yote, yani hata binadamu apange vipi, ukipeleka maneno yale kwa Mungu, Mungu anayafanyia kazi. Ndo kama mimi ningekuwa nasikiliza watu saizi ningekuwa kwa waganga wa kienyeji, ndani ndo kingekuwa kiwanda cha dawa za kienyeji, lakini nikasema hapana, nikaenda kwa Mungu nikamshirikisha. Saizi mwanangu yule pale, tunaendelea kula maisha.
Naam. Na vipi kuhusiana na, tunafahamu kwamba Diamond bwana yeye ana media. Na media yake ile ya Wasafi TV na Wasafi Radio ni moja kati ya media ambazo zina nguvu sana kupromote wasanii. Sasa kitendo cha wewe kumkatalia Diamond kumsaini mwanao alafu ameenda kusainiwa na NANDY, uhisi kwamba kama vile italeta shida, labda nyimbo za mwanao zikianza kutoka zitopigwa Wasafi?
Hapana, hata kama zikipigwa watakuwa wanamsapoti, lakini mwanangu mimi kwenda pale mimi kwa kweli hapana. Yani kama watazipiga hizo nyimbo huko, waache tu wazipige, wanamsapoti mwanangu.
Wasipozipiga kwa vile umemkataa Diamond kumsaini mwanao,
Haina shida. Zitaenda hata kwenye media nyingine. Media zipo nyingi sana.
Mama Pipi Jojo, Diamond na Chief Goodlove yupi ambaye kidogo ana afadhali katika maisha ya mwanao kwa wewe ulivyo ukiangalia kwa haraka haraka?
Hapana, pale pana mtoto wa mjomba na mtoto wa dada, kwa hiyo wote ni wale wale. Hamna hata ufadhali.
Hakuna mwenye afadhali.
Hayupo hata mmoja. Wote wameweka mapenzi mbele kuliko kazi.
Kwa kumalizia malizia, Mama Pipi Jojo, kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi, kwa mashabiki wa mwanao, mashabiki wa Pipi Jojo, una kipi cha kuwaambia kuhusiana na mwanao sasa hivi ameingia katika record label ya NANDY the African Princess? Mashabiki watarajie nini kutoka kwa mwanao?
Hawa mashabiki watarajie vitu vizuri sana. Yaani vitu vizuri, na nawaambia tu kaka zake, dada zake, wadogo zake, wengine babu zao. Unajua saizi hata wazee na wenyewe wanaangalia. Kwa hiyo mimi nawashauri tu waendelee kumsupport mdogo wao, waendelee kumsupport mjukuu wao, waendelee kumsupport mwana, yani mtoto wao ili aweze kufika mbali. Maana akifanikiwa mmoja, hata akipita huko njiani akimpa mtoto wa mtu pipi, nayo ni neema pia. Maana bila hiyo kazi huwezi ukampa mtoto wa mtu pipi kama huna kazi.
Bwana, shukrani sana Mama Pipi Jojo kwa muda wako, lakini pia vile vile hongera sana kwa mafanikio bwana mwanao anayoyapitia sasa hivi.
Asante, utukufu kwa Mungu.
Naam, mtazamaji, hakikisha bwana unaweka maoni yako katika comment section. Tulikuwa tuko hapa na Mama Pipi Jojo, tumezungumza mambo mengi sana, ametuelezea mambo mengi ambayo mengine ulikuwa huyajui kuhusiana na mwanae. Hakikisha unaweka maoni yako, lakini pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.